العلي الأرفق وجامع الأشياء والمفرق ذي النعم الواسعة العزيرة والحكم الباهرة الكثيرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي في طاعة الله عز وجل. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba katujalia kuwa katika neema ya imani na neema ya Uislamu. Allah ambaye kwamba katujalia tukawa na afya zilizokuwa sawasawa mpaka wakati huu. Pia vile vile Allah ambaye kwamba katujalia kuwa na fikra zilizokuwa sahihi kuja kufanya ibada, kwa sababu ndiyo lengo la sisi kuumbwa. Pia vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba katujalia kuwa na neema mbalimbali ambazo kwamba hazihesabiki, pasina kumsahau kipenzi wa umma Habibur Rahman Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katufanyia sisi mambo mengi mpaka hivi leo tukawa sehemu kama hii na kuweza kuitumikia dini yake ipasavyo ni kazi yake yeye Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni jambo ambalo kwamba ni lazima kwetu sisi tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vipi? Ikhwani fillah, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufanya yale aliyotuamrisha tuyafanye na kuyaacha yale aliyotukataza tusiyafanye. Huko ndiko kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitu ambacho kwamba kimepotea mno katika zama hizi. Ucha Mungu umekuwa haupo kabisa. Watu wanajifanyia mambo tu wanayafikiria wao kwenye akili pasine kuangalia mambo hayo Mwenyezi Mungu kayaruhusu ima hajayaruhusu. Ikhwani fillah, Ibn Umar anasema la yablughu al-abdu haqiqata taqwa hatta yad'a ma haka fi sadri. Sahaba huyo anasema la yablughu al-abdu haqiqata taqwa, hatokufikia au hatofikia mja Ule uhakika wa uchamungu, hata yadaa mahaka fi sadri, mpaka aache lile ambalo kwamba linazunguka katika moyo wake, afanye lile ambalo kwamba limo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yablughu al-abdu haqiqata taqwa hatta yadaa ma haka fi sadri. Huwezi ukafikia daraja ya uchamungu mpaka uache yale ambayo kwamba yanayozunguka katika moyo wako mabaya, uyafanye yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayataka. Ikhwani fillah, kiufupi huo ndio uchamungu. Ndugu Waislamu, katika hutuba yangu ya leo nitazungumzia fi ihdari nia, katika kuzihudhurisha nia, kwa sababu nia katika mambo ni kitu ambacho kwamba kinatakikana na ni kitu ambacho kwamba ni lazima kila mtu awe na nia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in tukhfu ma fi sudurikum au ya'lam au tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Qul in tukhfu ma fi sudurikum, waambie ewe Muhammad, wakivificha vile ambavyo kwamba vipo ndani ya vifua vyao, kwa maana ndani ya nyoyo zao wakavificha, au tubiduhu, au wakavidhihirisha, ya'lamuhu Allah, anavijua Mwenyezi Mungu. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na Mwenyezi Mungu anavifahamu na anavijua vile ambavyo kwamba vipo mbinguni na ardhini. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mweza. Kul in tukhfu ma fi sudurikum, waambie hawa waumini wakivificha vile ambavyo kwamba vimo ndani ya nyoyo zao, au tubiduhu, au wakavidhihirisha vikaonekana kwa watu, ya'lamu Allah, Mwenyezi Mungu anajua nini makusudio yake. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, na anajua vile vilivyomo mbinguni na ardhini. Hakuna kinachojificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Huwezi ukamficha Mwenyezi Mungu kitu. Akasema msemaji, wa niyatuna shartun lisairil amal biha salahun wal fasadu lil amal. Mshairi huyu anakusudia nini? Anasema ya kwamba waniyatuna, nia zetu sisi, shartun lisairil amal, ni sharti ya baki ya matendo yote. Biha, kwa hiyo nia, salahun, kuna kutengenezeka amali, jambo lolote. Wa biha, na kwa nia hiyo, fasadun lil amal, kuna kuharibika jambo kwa hiyo hiyo nia. Wa niyatuna shartun lisairil amal biha salahun wal fasadu lil amal, nia zetu sisi ni sharti ya matendo yote. Kila unachokifanya pasina nia, kitu hicho sidhani kama kinakuwa ni kitu. Ikhwani fillah, Unaweza ukafanya jambo, lakini jambo lile likaonekana ni zuri katika mitizamo ya watu, tena na watu wakalisifia zaidi, lakini likaharibiwa na kitu kimoja, nia tu. Ndio maana tukaambiwa biha swalahun wal fasadu lil amal. Kwa hiyo nia kuna kuharibika jambo na kutengenezeka jambo. Unaweza ukaswali, lakini kuswali kwako kukawa ni watu na jamii iliyokuzunguka waone na wewe unaswali, swala ile kwako inakuwa sio chochote. Pia unapata madhambi kwa kufanya ria, kwa sababu nia yako ni mbovu, inakuharibia. Japo jambo ni la lazima na lina malipo, lakini nia inakufanya jambo hilo unapata madhambi. Wa niyatuna shartun lisaili lamal biha salahun wal fasadu lil amal. Nia unaweza ukatoa, watu wakakusema kwa vizuri umejitolea, lakini lengo lako watu wajua ya kwamba na wewe huwa unajitolea. Ibada haipo hivyo. Nia ndiyo kitu kikubwa katika mambo yote. Huwezi ukafanya kitu pasina ya kuwa na nia ya ikhlas, na hauwezi ukapata malipo pasina ya kuwa na nia. Ndugu Waislamu, tufahamu ya kwamba nia ndio kitu muhimu katika ibada zote, kwa sababu tunaambiwa fa idha salahat niyatu salahatul aqwal wal a'mal, itakapokuwa nzuri nia, basi hata matendo yote yanakuwa ni mazuri. Wa idha fasadati niyatu, na itakapokuwa inaharibika nia au nia ni mbaya, basi fasadatul aqwalu wal a'mal, yanaharibika yale maneno yako na matendo yako yote, kwa sababu nia ndio muhimili wa kila kitu. Kama Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyosema, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atun liyankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Innamal a'malu binniyat, hakika ya amali zote unazozifanya huzingatiwa nia yake iko vipi. Tusijifanyie mambo kwa kukariri. Innamal a'malu binniyati, hakika ya amali zote huzingatiwa nia. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na hakika ana kila mtu kila anachokinuia. Maana tunaambiwa alaisa lilinsani ma saa, kila mwanadamu yumo katika lile ambalo kwamba analiendea. Nia inamaanisha kitu gani? Ndugu Waislamu, wa niyatu laha martabatan, tufahamu nia kama nia ipo katika daraja mbili.
An-niyatu laha martabata, nia ina daraja mbili. Ihdahuma, moja katika hizo daraja mbili, tamyizul adati anil ibada, ni kuweza kupambanua ada na mazoea. Nia kama nia inapambanua ada na mazoea, au ibada na mazoea. Nia inatuwekea wazi, ujue hii ni ibada na hii ni mazoea, ni desturi tu watu huwa wanafanya. Maana tusije tukafanya mambo ya khairati mbalimbali kwa kufanya tu kimazoea. Hapana, hiyo sio nia. Jaribu kupambanua tamyizul ibadati, tamyizul adati anil ibada. Daraja ya kwanza ni kupambanua mazoea na ibada yenyewe, hiyo ndiyo nia. Na daraja ya pili, tamyizul ibadati ba'dhuha min ba'dhi, ni kuweza kupambanua ibada baadhi yake na ibada zingine, uweze kujua hii ni ibada ya kitu fulani na ibada nyingine. Ndugu Waislamu, pasina nia hatuwezi tukafaulu hata siku moja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia ya kwamba inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yanzuru ila ajsamikum, hatizami katika miili yenu, useme mimi na muonekano wa mwili mzuri. Mwenyezi Mungu hayupo hivyo. Useme mimi mwili wangu una kitu fulani kitu fulani fulani, hana kitu hicho. Mwenyezi Mungu hatizami kitu hicho. Wala ila suwarikum, wala Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu, useme mimi ni mzuri, basi hata kwa Mwenyezi Mungu ni mzuri. Walakin yandhuru, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatizama ila qulubikum, katika nyoyo zenu kuna nini, wa a'malikum, na matendo yenu mnayafanya kwa nia na ikhlasi. Ndugu Waislamu, kisa cha mtu mmoja. Alikuwa mtu huyo ni katili mno, aliua watu 99. Mtu huyo, tunaangalia nia ipo vipi. Mtu huyo baada ya kuua watu 99, sasa nafsi yake ikawa inamuuma, nimefanya jambo baya, mimi nimefanya madhambi, nifanyaje ili Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kuua watu wengi kama hivi? Nifanyaje? Akaona hapana, mimi niende kwa mashehe niulize. Akaenda kwa shekhe mmoja akamwelezea, bwana shekhe, mimi nimeua katika umri wangu watu 99, vipi nikitubia madhambi yangu yatasamehewa yote? Shekhe yule pasina ya kufikiria, pasina ya kukumbuka kuwa Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, akamwambia hapana, kwa kuua watu wengi hivyo hakuna toba ya hivyo. Yule jamaa akaona da, kama imekuwa hivi nikamilishe idadi yao wao watu 100. Akamuua na yule shekhe, kaua watu 99 na shekhe wa 100. Akamwendea shekhe wa pili, shekhe, bana, mimi nimeua watu 99 na shekhe wa mwisho akawa wa 100. Vipi nikitubia mimi tauba yangu itakubaliwa? Yule shekhe akamwambia ya kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuahidi anasamehe Madhambi yote atakusamehe, lakini kwa sharti hiyo moja, usitubie madhambi yako hapa, nenda sehemu nyingine ukatubie madhambi yako huko, sehemu ambayo kwamba watu hawakufahamu. Akakusudia kwenda sehemu, kwenda kufanya nini? Tauba. Nia yake ni kwenda kutubia, aendelee na maisha mengine ya kumcha Allah. Akatembea, lakini alipofika njiani, kumbe wakati wa uhai wake ndo unaendea mwisho hivyo, Malakul maut akamwijia mtu yule, akafa njiani, hajafika kwenye nini, ile sehemu ambayo kwamba alienda kwa ajili ya lengo la kwenda kufanya tauba, hajafika kabisa ile sehemu, akafa njiani mtu yule. Baada ya hapo sasa nini kilitokea? Malaika wakawa wanamgombania yule mtu. Malaika wa motoni wanasema mtu huyu ni kwetu sisi kwa sababu ameua sana, amefanya madhambi. Na malaika wa peponi wanamgombania, wanasema mtu huyu alikusudia kwenda kutubia madhambi yake na Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Wakabidi sasa wafanye jambo ambalo kwamba litatatua mzozo wa malaika hao makundi mawili, la motoni na la peponi. Wakina nani watakaomchukua? Yakabidi yapima masafa ambayo kwamba yule mtu alipotoka ni mbali au anapoenda ndo mbali. Yakiwa masafa ya alipotoka ni mbali, anapoenda ni karibu, basi mtu yule ni wa peponi, kwa sababu kule alipokusudia kwenda alikaribia kufika. Yakiwa masafa ya kule anapoenda ni mbali, huko alipotoka ni karibu, basi mtu huyu awe ni watu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya masafa ya kule aliyotoka akayafanya marefu zaidi ya kule alipokuwa anaenda akayafupisha. Kwa hiyo mtu yule nia yake ndo ikawa imemuokoa. Wa niyatuna shartu lisailil amal, nia zetu sisi ndiyo baki au ndiyo nguzo ya matendo yote. Mtu yule hakufika kabisa katika sehemu ile ya kwenda kutubia, lakini akasamehewa na akaenda peponi. Mimi na wewe, kwa nini tusifanye kila jambo kwa nia? Tuachane na mambo ya ria, pia vile vile mambo ya kufanya kimazoea kwa kukariri tu, watu huwa wanafanya hivi, tuachane nayo, kwa sababu sasa watu zile nia kabisa zimekuwa hazipo. Ikhwani fillah, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika kila jambo tunalifanya tufanye kwa nia, kwa sababu wa niyatuna shartun lisairil amal biha salahun wal fasadu lil amal. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi arsala sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam biwadhihi alquran wa hujjati wa dalil, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Allahumma salli Wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ibadallah, usikum wa nafsi fi ta'ati Allahi azza wa jalla marrata thaniya. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo ambalo kwamba ni la wajibu kwetu sisi la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, ni kama tulivyoambiwa katika hutuba ya kwamba nia ni nguzo ya kila jambo. Nia ndo itatuweka sisi katika jambo au katika mambo ambayo kwamba yanakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Pasina nia jambo haliwezi likawa ni zuri. Ikhwani fillah, tuweze kuzingatia na kufahamu ya kwamba nia ndiyo nguzo ya kwanza katika kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum fa alayha. In ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya vizuri katika kila jambo, basi hakika mnazifanyia mazuri vile vile nafsi zenu. Wa in asa'tum, na mtakapofanya vibaya katika amali zenu zozote, mkafanya vibaya, basi fa alaikum, mabaya ni juu yenu. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Ikhwani fillah, tujilazimishe kukumbuka nia ni nini, na nia inatuwekea tuwe katika mazingira gani. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an khalifati nabiyyika la tahqiqi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq.
رضي الله عنه.
Allahumma arda an khalifati, Allahumma arda an al-imam al-awwab sayyidina Umar ibn al-Khattab.
رضي الله عنه.
وارض اللهم عن الإمام الأواب سيدنا عمر بن الخطاب.
رضي الله
وارض اللهم عن ذو النورين والبرهان سيدنا عثمان بن عفان.
رضي الله
وارض اللهم عن ليث بني خالد سيدنا علي بن أبي طالب.
رضي الله
وارض اللهم عن الصحابة كلهم أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
آمين.
اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
آمين.
اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين. آمين.
عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم